Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo exclusive kabisa inahusiana na ile couple moja kati ya couple ambazo zilikuwa zikitrend kwa muda mrefu sana katika mitandao ya kijamii. Naweza kusema kwamba kimeumana, nikiwa namaanisha yani kweli mambo tunaweza kusema kweli kimeumana. Hili ni baada ya siku ya leo, muda si mrefu nimeona nikuletea update hii hapa ya moto kabisa ambayo inahusiana na Harmonize pamoja na mke wake au mpenzi wake wa muda kidogo ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Frida. Bwana, so kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa mapenzi yao yakawa yamefikia kikomo. Hii ni baada ya ishara ambazo zimekuwa zikionekana kwa wawili hawa, kwa sababu tumeshawazoea kwamba huwaga si kila siku wanasemaga kwamba mapenzi bwana ni kikohozi, kuyaficha huyawezi. Na tulikuwa tukiona kwamba wawili hawa bwana wakiwa hawaishiwi matukio, yani kila siku huwaga wanakujaga na matukio fulani hivi madrama drama ya hapa na pale, lakini ghafla tu ni kwamba mahaba yote yamekwisha na zile memories ambazo wamekuwa wakishare wakiwa kama wapenzi hawa wawili ni kwamba zimekwisha. Hilo ni baada ya kupita katika page ya Kajala kukuta kwamba amefuta picha zote ambazo alikuwa amepiga na Harmonize, na tunafahamu kabisa kwamba Kajala na Harmonize wamepiga picha nyingi sana. Kulikuwa kuna picha nyingi mno za Kajala katika page ya Kajala, kulikuwa kuna picha nyingi mno za Harmonize, na pia vile vile katika page ya Harmonize kulikuwa pia kuna picha za Kajala, lakini kwa upande wa Harmonize tumeona kuna picha mbili tatu pale za Kajala, lakini kwa upande wa Kajala ni kwamba zile picha za Harmonize zote zimekuwa wiped out, yani zote zimetolewa kama unavyoona. Ni kwamba hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa kuna uwezekano kwamba hawako tena katika maelewano mazuri, yani mapenzi yamekwisha. Lakini sio hilo tu, pia vile vile tumecheki kwa sababu tulikuwa tunawaona kwamba wawili hawa walikuwa wakifollowana. Ni kwamba Kajala alikuwa amemfollow Harmonize, na Harmonize pia the same thing applies kwake, alikuwa amemfollow Kajala. Lakini tumepita katika page ya Kajala, tumeifuatilia vizuri, tumecheki watu ambao amewafollow, tumekuta kwamba Harmonize amekuwa unfollowed. Yani Harmonize Kajala amemunfollow Harmonize, na hizi habari zimeshaanza kusambaa, maana hata huku pia kwa Diva naye pia amepost amesema kwamba jamani, Kajala kamunfollow Harmonize na kufuta picha zote, maana isije ikawa ni ile story ya nani. Nasikia kuna SMS zimevuja, yani mapenzi haya makiki yote yale siamini, ila let's see isije ikawa stunt. So ni kwamba kuna watu bado wana wasiwasi kwamba hii inaweza ikawa ni kiki, kwamba kuna kazi mpya inakuja kutoka kwa Harmonize, lakini pia kuna watu inasemekana kwamba kuna SMS ambazo zimevuja za Harmonize ambazo zimemkera Kajala na zimeonyesha kabisa kwamba kuna vitu hapa kati yao haviko sawa, yani kuna ile usaliti, mambo ya kuzungukana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimesababisha mahusiano haya yagonge, yafike ukingoni. So ni kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na inasemekana kwamba kuna kitu ambacho ni kizito, yani kipo nyuma ya carpet, kwamba wawili hawa wameachana, na sababu kiukweli tunaweza kusema kwamba sababu ni ya kutisha. Lakini sio tu kwamba Kajala amemunfollow Harmonize na pia vile vile amefuta picha zote za Harmonize ndio sababu ambayo imetufanya sisi tuseme hivi kwamba wameachana. Hapana. Kuna ushahidi huo wa SMS tunalifanyia kazi hilo swala, tutakuletea pia update zaidi. Lakini pia vile vile tumepita katika page ya Kajala ambapo pale juu ameweka katika Insta story yake ujumbe ambao ujumbe ule unaonyesha kabisa kwamba wawili hawa bwana wameachana, kwa sababu siku zote tulikuwa tukiona Kajala akiwa anaweka video akiwa na Harmonize, wanashare makopa kopa na vitu vingine kama hivyo, wanadhihirishia na upendo wao, na pia vile vile huwaga anawekaga zile quote ambazo za kuinspire watu kuhusiana na kutokukata tamaa na kuendelea kutafuta furaha popote pale ilipo, na kumpa furaha mtu ambaye umpendaye na kutokuficha hisia zako kwa mtu ambaye unampenda. Hizo ndio quote ambazo tulikuwa tunaziona zaidi katika Insta story ya Kajala kipindi hicho, wakati mahaba ni uwe mahaba ni garagazi kati yake yeye na Harmonize. Lakini sasa hivi tokea mambo yawe kimeumana, tunaona kabisa kwamba mambo yamekuwa tofauti, na Kajala ameweka ujumbe pale katika Insta story yake kuwa anamaanisha hivi, ameandika hivi Kajala: never hurt someone for your own selfish reason. Narudia, never hurt someone for your own selfish reasons, akiwa anamaanisha kwamba usimuumize mtu kwa sababu zako wewe binafsi, yani usimuumize mtu kwa sababu zako wewe binafsi. Narudia tena ili uweze kunielewa vizuri. KAJALA ameandika hivi kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili inamaanisha kwamba usimuumize mtu kwa sababu zako wewe binafsi. So hii inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho HARMONIZE amekifanya kimemuumiza sana KAJALA, na hicho kitu kilikuwa ni kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe HARMONIZE ili apate kugain something kutoka kwa KAJALA, ambacho hicho kitu kimesababisha mwisho wa siku KAJALA amepata maumivu. So hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kimemkera sana mpaka ameamua afute picha zote za HARMONIZE katika page yake na vitu vingine kama hivyo. So huwezi jua hawa wawili bwana wanapendana, so wanaweza wakaweka mambo sawa. HARMONIZE anaweza akalialia hapo, mambo yakawa safi kabisa, kwa sababu mapenzi ndivyo yalivyo, na hiyo ndo raha ya mapenzi. Wanasema kwamba mkigombana na mkarudiana, basi penzi linakuwa imara zaidi, na raha ya mapenzi bwana ni drama kama hivi. Basi mnavogombana lazima mmoja atajishusha, ataanza kumbembeleza mwenzie and then mambo yanakuwa sawa. So inaweza ikatokea hivyo, lakini pia vile vile inaweza pia ndio ikawa mwisho wa mapenzi yao, lakini kila mtu amekuja na maoni yake kuhusiana na swala hili la wawili hawa kusemekana kwamba wameachana. So watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, yani comment zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu ukizingatia hii ni moja kati ya couple ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii kwa muda sana, tokea mwaka huu uanze. Story kubwa kabisa ilikuwa ni kuhusiana na HARMONIZE na KAJALA. Hiyo ni kitu ambacho ni fact kwamba ilikuwa, nadhani hata nikisema hivi wewe mwenyewe pia unanielewa kabisa kwamba kitu ambacho kilichokuwa kina trend zaidi kimitandaoni ni issue ya mahusiano kati ya KAJALA na HARMONIZE tokea mwaka huu uanze, ila tu zikaja kusitishwa hizo trending za KAJALA na HARMONIZE za mapenzi yao baada ya kupata msiba wa kiongozi wetu hapa Tanzania. So maoni yamekuwa tofauti tofauti. Kama huyu hapa anaitwa Dennis Masawe 41 amesema kwamba Konde, wewe ni mtoto mdogo sana, huna hela, waache mwache mke wangu arudi, kiki imeisha, namtumia gari amesema kwamba mnatumia gari yangu, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Aisha Mapenzi amesema kwamba hata mwezi haujaisha wameachana, nilijua tu, sasa zile tattoo itakuwaje? Huyu ameuliza swali la msingi kweli kweli hapa kwamba hawa wawili bwana walikuwa wana mapenzi yao yalikuwa ni moto moto kweli kweli, lakini mpaka wakacholana mpaka tattoo. Sasa je, kama wameachana zile tattoo inakuwaje? Huyu hapa anaitwa Diana Claudia amesema kwamba sio kweli. Cox Wadau amesema kwamba hapo utasikia HARMONIZE nilimnunulia jiko la gesi, akitaka tuachane kwa amani, nataka jiko langu. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana hiyo ni kiki tu. Huyu anaitwa Jackie Pretty. Huyu hapa anaitwa Tini Tony amesema kwamba shido shido shidowa, amegusia ule mstari wa HARMONIZE katika ile ngoma yake featuring Angela ya All Night. Huyu hapa amesema kwamba huyu anaitwa Jackie. Jackie amesema tena hiyo ni kiki tu nawaambia. Kuna mtu mwingine anaitwa Zura amesema kwamba the most boring vibwengo couple. Huyu amesema kwamba couple yao ilikuwa inawaboa. Kuna mtu anasema kwamba usitake kuniambia eti wameachana. Huyu anaitwa Suleiman Saida amekuja kuuliza hivyo. So ni kwamba kila mtu ameshangazwa na watu wengine wamehisi kabisa hii ni kiki, na watu wengine wanaona kwamba kweli kuna kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala? Je, unahisi kwamba kweli hawa watu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna viashiria vinaonyesha hivyo, na pia kuna vitu ambavyo kuna jumbe kama hizo alizoweka KAJALA katika Insta story yake zinaonyesha kama vile wameachana. Hebu weka maoni yako katika comment section, kweli watakuwa wameachana au ni stunt, yani kiki? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.